Tuangalie katika upande wa uchumi, ugonjwa huu wa korona umesababisha athari gani katika mataifa mbalimbali duniani na sasa Afrika Mashariki? Awali nimemuuliza swali hilo Dr. Stephen Mwakajumilo, mtaalamu wa masuala ya uchumi na biashara.
Huu ugonjwa umetokea China. China ndio kitovu cha biashara kwa sasa hivi duniani kote. Mataifa mengi yakishirikiana na China kufanya biashara, kusafirisha, kuingiza au kutoa mizigo toka China. Sasa kitendo cha kutokea ugonjwa wa China ina maana biashara dunia nzima imepata shock, imejamu, haiendi sasa hivi. Kwa uwezo wa kuenda watu kusafiri kwenda China imeshindikana, kupeleka mzigo China imeshindikana. Ndege yetu kama nakumbuka, ndege yetu ya Tanzania ilikuwa na safari ya kwenda India huko na China, lakini sasa hivi safari zimesimama kwa maana mzunguko wa hela duniani umejamu, hawezi kwenda. Kwa hiyo imeleta sintofahamu ya uchumi wa dunia, na ukijua China sasa hivi ndio taifa ambalo linakwenda kwa kasi sana kuhakikisha kwamba inakuwa na mwingiliano wa kibiashara na dunia nzima.
Na China hii tukiitazama katika jicho la kiuchumi, ina uimara kiasi gani wa kufanya hizo biashara?
Labda nirudi nyuma hata miaka 90 wakati mfumo wa ujamaa duniani unaanguka, ambao baba yao ilikuwa ni Mrusi, China naye ikiwa mjamaa. China haikuyumba mpaka sasa hivi. China iko imara. Kwa maana nyingine ilienda na shughuli zote za viwanda na kilimo, ikafanya uchumi wa dunia bado uendelee kufanya nini, kusambaa. Kwa hili taifa tu China kuwa na idadi kubwa ya watu bilioni 1.2 ni sehemu kubwa ya kuleta hamasa ya uchumi duniani kote. Kwa hiyo nchi za Afrika ambazo zinategemea kwa China, na China kwa kweli naweza kusema karibu soko lote la Afrika linatawaliwa na Mchina. Kwa kitendo cha kukosa mawasiliano kutokana na ugonjwa huu, tayari nchi nyingi za Afrika ambazo watu walikuwa wanaingiliana, wanakwenda wanakurudi, sasa hivi haipo biashara. Na ukitaka kujua, chukua kwa mfano Tanzania. Sasa hivi miaka karibuni, karibu watalii wengi wanaokuja Tanzania ni wa kutoka China. Sasa hivi biashara imesimama, kwa ina maana uingiaji wa fedha za kigeni ndani ya mataifa yetu ya Kiafrika umesitishwa.
Dr. Mwakajumilo, unazungumziaje mipango inayofanyika kukabiliana na majanga pale yanapolipuka katika nchi hizi za Afrika?
Tunafanya mipango ya zimamoto muda mrefu. Hatujiandai kupima afya za watu wetu. Tunangojea mpaka athari zimetokea ndipo tunaanza kujikumbuka, kutafuta blanketi wakati kumekucha, baridi imekupiga.
Na
Sasa ni vizuri nchi za Kiafrika na nchi zingine zikaweka tahadhari muda wote, zikaa na uwezo misingi ya kupima afya za watu wao. Leo hii nchi za Kiafrika nyingi zinapima watu ambao wanapewa kipaumbele kupima afya ni watu walioko kwenye uzalishaji ambao kwenye kiofisi, lakini sio wakulima walioko mashambani. Kwa mfano tulioko maofisini ndio tunajaliwa sana kupima afya zetu, lakini walioko wengine afya zao hazichunguzwi. Ni wazalishaji wakubwa ndio tunategemea sisi walime, ndio tule watu wa mjini.
ambao nao ni wazalishaji
Kwa hiyo nafikiri ni nchi za Afrika zijenge historia, zijenge mkakati mkubwa ya kuhakikisha watu wake wote wanapima afya mara kwa mara. Lakini la pili, kuondoa hofu. Ni kama kungekuwa na maandalizi makubwa kwa ingesinge kuwepo. Lakini sasa hivi nchi za Afrika hata ile reserve, uwekaji wa hela za kigeni ni mdogo sana kiasi kwamba kwa mfano likilipuka ili gonjwa, nchi ya watu hawazalishi, hata zingine nchi hazina uwezo hata kwa hata miezi 6 zitakuwa zimeanguka madarakani.
Ukiangalia nguvu ya hizi nchi za Afrika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko, manake kuwa na vitengo mfano vya majanga, tumeona China mpaka mitaa ilikuwa inapulizwa dawa. Unatathmini vipi kwa hali ya huku na nini kifanyike?
Ni vizuri tukaweka utaratibu kwamba kila sehemu, mashuleni, wapi popote pale ambapo kuna mkusanyiko, kwenye mabasi, kwenye stendi na kila kitu, tuweke vitu vya kuzuia hiyo kitu au kukinga. Kwa ni vizuri kama serikali zetu za Kiafrika zikaweka huduma hizi kila sehemu, kila mara, wilayani mpaka kwenye kata huko, kuhakikisha kwamba ule usumbufu wa mara kwa mara wa kwenda kusafiri kilomita 1000 kutafuta sehemu au kuna mashine ya kupimia linakufa, kwa sababu kama bila kufanya hivyo athari kubwa zitatokea na zitaendelea kutokea. Lazima tuweze kujihadhari mapema, tuweze kuwa na bajeti ya muda mrefu.
Naam, shukran sana. Ni mtaalamu huyo masuala ya uchumi akiongea na mwenzangu Leonard Mubali. Na kama nilivyokuambia